Vipi mpenzi mtazamaji wa D Online TV, langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe wewe mtazamaji wa D Online TV, ni wewe kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyangu vitamu, kupata vipindi vya usiku wa mahaba kama hivi. Tunaendelea katika mwendelezo wetu ule ule wa vipindi vyetu vya usiku wa mahaba. Na leo nitakuelekeza jinsi ya kufanya mwanamke wako, hata kama una uwezo wa kufanya vitatu. Kuna mwanaume mwingine akifanya tu mara moja hawezi tena kutombana, analala hoi. Upungufu huo wa nguvu za kiume. Nikuonyeshe tu we mwanaume ambaye kwamba unalilia sana labda kupiga hata vitatu kwa pamoja. Unalilia sana. Unajua unafanyaje? Kuna wale wanaume wanaunganisha. Saizi wamepotea. Yaani ukishamtomba mwanamke ukamuunganishia hata viwili vitatu, mpaka ni kuna utoi Juma, ina maana umekojoa au hujakojoa? Mbona umekojoa, umeunganisha, umekojoa, umeunganisha, umekojoa tena. Ni namna gani sasa ufanye? Sio kirahisi rahisi tu, nikuelekeze tu mbinu ambayo inatumika. Kwanza kabla ya ndo kwanza kama hivi leo ndo umepanga uende ukakutana na huyu mwanamke wako. Na unataka, una shauku hiyo ya kuifanya, au kama leo unaweza, au kama ni kesho unaweza ukaanzia kama hivi leo ukaanza kutumia vitu ambavyo vitakusababisha kama ukwaju. Jamani, ukwaju hauongopi jamani. Hebu jitahidi tengeneza juisi yako ya ukwaju. Ukwaju vizuri, kunywa. Hata kama utafanya ile siku ya tukio, vitu kama ukatumia korosho. Haya, ukaja juisi ya ukwaju. Juisi ya ukwaju ile ukaitengeneza ikawa nzito, alafu ukaanza kuitumia kunywa. Ukaanza kunywa ile juisi, ukachukua mchuzi wako kidogo wa pweza, yaani ukachanganya vitu, alafu kala na karanga kidogo, na kuhakikishia kama hujamuunganishia uje kunipiga mimi. Kama hujamuunganishia vitu huyo mwanamke uje kunipiga. Wewe vifanye hivyo vitu, si ndio kwamba hivi kesho au ndo leo ambapo umeamua kwenda kukutana na mwanamke wako, unataka ukatumbane naye, uunganishi, umekojoa unaunganisha tena. Hebu kwa hiyo siku tumia glasi mbili za juisi ya nini ya ukwaju ambayo ni nzito, na usiiwekee sukari nyingi, kwa sababu ukiiwekea sukari nyingi inapotezaga ubora vizuri wa kufanya kazi vizuri. Weka tu visukari kidogo, kama unaweza kunywa hivyo hivyo, alafu utakuja kunambia. Kwanza kama ukwaju haucheleweshi, utakapokunywa hizo glasi mbili, kama ni muda mrefu bado hajafika mwanamke wako, unaweza kuanza kupata tabu. Mbo inaanza kusimama yenyewe, kwa sababu ile inaenda kuvibrate kabisa, mapigo ya moyo mpaka yanaenda mbio, lazima mbo itasimama hapo hapo. Kunywa glasi zako mbili. Haya, kama ni mtumiaji pia unaweza ukatengeneza vitunguu swaumu. Vitunguu swaumu pia ukatengeneza, alafu na venyewe ukatumia. Ukishatumia vitunguu vyako swaumu, ukatumia juisi zako za juisi yako hiyo ya nini hiyo ya ukwaju, alafu ukaja ukala kidogo korosho, karanga kidogo, alafu kaa upozi, utakuja kuniambia spidi ambayo utakuwa nayo ni tofauti na spidi ya siku zote. Unakojoa kimoja umelala chali, utakuwa uko lesi. Umenielewa? Unaweza ukaunganisha au unaweza ukakojoa afu mbo ikawa bado imesimama namna hii. Ina maana una uwezekano hapo mwanamke wako umeshamkojolea akaenda kujisafisha tu chooni akanawa vizuri akarudi ukamuingizia tena ukaendeleza kumpiga. Yaani siku hiyo lazima atoke na chupi, kwa sababu kunakuwa kuna ile spidi fulani hivi, spidi kubwa. Ukiangalia hivi unasema leo nitamaliza kweli. Mbona kila ninavyotumbana na huyu nakuta mbona bado imesimama sana. Ina maana kanipakia mkongo au kitu gani? Achana na hayo madawa, yana madhara kwa binadamu, yana madhara makubwa. Hebu fanya hichi ambacho nakuambia, alafu utakuja kuna maana hivi ni vitu vya asili tu vya kawaida. Unaweza ukavitumia na ukaongeza nguvu zako kwa kasi zaidi. Kuna wazee wale wa kupiga kimoja chali, ukimwambia ukimgusa babu kamelewa, kamelala kama katoto. Vipi sasa baby? Uniongezi? Ah, mi tosha kabisa hapa, yani tosha. Sasa tosha vipi na mimi nahitaji tena? Yaani tosha, ngoja kwanza baadaye. Yaani unakuta analegalega kitandani. Why not? Kwa nini usitumie hivi vitu asili ambavyo vikakuongezea nguvu we mwanaume haraka? Ukimtomba mwanamke akupe heshima. Ndio ukitombwa sana kuna ile dharau, alafu kuna ile heshima. Sasa unatafuta ile heshima ya kuheshimika kwa huyo mwanamke wako. Ukitoka hapo, jamani, Sababu wewe sio kwa kunitomba huko. Siku nyingine ukimpigia simu, vipi wakuja geto, wewe unitomba sana. Sio nataka nikuguse guse, ulizidisha mwenzangu. Wewe kila akikujua nikiangalia chuma hiki nakwambia kama mwenzangu. He, kwa sasa unatakaje? Eh, mwenzangu leo usinitombe sana. Kunakuwa kuna zile amekuheshimisha akikwambia vile, lakini ndio ile unampigia simu, leo unakuja kutomba huko. Katika wanaume unajua kutomba nao utasema unatomba unagusa. Yaani ile inaleta dharau, mtu anacheka. Wewe katika watombaji na wewe mtombaji au umegusa, umetomba saa ngapi mpaka unakojoa? Hehehe, inakuwa inakuletea dharau wewe mwanaume. Kwa hiyo hizo ni mbinu ambazo ni kama mbinu za kivita, unaweza ukazitumia wewe kuweza kupambana, maana ile ni kama vita kitandani. Kwa hiyo asante sana kwa kuendelea kufuatilia chaneli yangu ya D Online TV. Endelea kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyangu vitamu vitamu kama hivi.